Karibu sana katika ulimwengu wetu wa elimu. Ni kituo kipya ambacho kimeanzishwa, kinaitwa New Vision Education Center. Ni kituo ambacho kinapatikana online kwa ajili ya kupata notes, kwa ajili ya kujifunza vizuri, maswali, past papers na vitu vingine kama hivyo. Tunarahisisha kwa ajili ya walimu, wanafunzi na wadau wengine wa elimu. Tumetengeneza application ambayo soon itakuwa inapatikana Play Store na utaweza kuinstall na kuitumia kwa ajili ya kupata notes na vitu vingine kama hivyo. Leo nipo naelekeza jinsi ya kutumia application yetu ya New Vision Education Center. Naanza kama ifuatavyo. Ukiwa na application kwenye simu tayari unaweza uka install. Baada ya kuinstall, then na click pale ambapo kwenye icon yenye picha, then itaanza kuload kama inavyoload kama hivyo. Ikisha load utapata picha itakuja, then utakuwa na icon zingine pale, utascroll, ukiscroll juu chini yake hapo utakuta kuna sehemu imeandikwa O level notes. Then after O level notes kutakuwa na namba zangu ambazo zinapita pale chini. Hizo ni namba za kampuni. Pia uta click O level notes, itaload kidogo. Ikisha load, notes zote zinajipanga kama ambavyo zinaenda hapo. Notes zote zinajipanga. Notes za form 4, form 3, form 1, form 2, geography, physics, masomo yote yanapatikana pale. Therefore, ukihitaji notes unayo ya somo ambalo unahitaji, una click jina la topic kama ambavyo zimejipanga pale. Ukiklik jina la topic tayari notes zote zitaonekana. Hizo notes za biology kama classification. Kwa mfano nahitaji notes za classification na click classification. Hizo zote notes za classification ambazo zinaonekana hapo. Utasoma notes kama utahitaji kusoma, kama utakuwa na swali utaweka sehemu ya comment chini. Ukihitaji kushare utashare. Ukihitaji kuuliza swali, kuna walimu mahiri sana kwenye kituo chetu, utauliza swali and then watakujibu. Hivyo ndo kama ambavyo nasoma notes hapo. Nikimaliza kusoma naweza nikachagua topic nyingine au vinginevyo. Nikihitaji kushare pia kuna icon pale juu za kushare, either Facebook, Twitter, WhatsApp, Instagram, una click pale. Ukishamaliza click pale and then inakuja option ya kushare, unaweza kushare na ndugu yako Facebook, ukashare na ndugu yako WhatsApp, then mkaanza kutumia elimu ya Kitanzania na kufanikiwa zaidi. Asanteni. Lakini unaweza ukashare na unaweza pia ukapata application hii kwa sababu bado haijapatikana kwenye Play Store. Unaweza ukazipata kwa kutumiwa kupitia njia ya WhatsApp.